Mungu ni provider wa kila kitu, ni provider wa uhai, ni provider wa ulinzi, ni provider wa kila kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo msingi wa kuhusiana na yeye isiwe ni vitu, msingi wa kuhusiana na yeye kisiwe ni chochote kile, iwe tu kwamba yeye kwa sababu ni baba, baba mzuri, anapenda kuwa na mahusiano mazuri na watoto wake, na angependa watoto wake wastawi. Baba Mungu wa mbinguni, baba yetu Mungu wa kweli, Jehova Mungu wa maelfu, amekusudia kututenda mema katika mji huu. Ona ile picha kubwa ya kanisa la Maelfu, unajiona hivi wewe ni nani? Sehemu yako ni ipi kwenye hiyo mega church? Sehemu yako ni ipi? Sehemu yako ni ipi ili mambo haya yatokee? Nasema ninakuombea, ninakuombea kwa jina la Yesu. Amka katika usingizi, anza kuwa na mahusiano na Mungu vizuri. Amka katika usingizi, wekeza muda kulisoma neno, wekeza muda kwenye kuomba. Nataka niseme hiyo dharau na kupotezewa vitaondoka, vitaondoka. Imeandikwa ya kwamba waliokudharau watajiinamisha mpaka kwenye nyayo. Na mimi ninasema ndugu, waliokudharau watajiinamisha, watakutafuta kama Yusufu alivyotafutwa. Na Yusufu akasema mlitenda hivyo kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya katika wafu, ikamtoa kwa wafu kule akafufuka. Ile nguvu ina uwezo wa kufufua vitu vilivyokufa, ina uwezo wa kufufua kibali chako kilichokufa, ina uwezo wa kufufua chochote kilichopotea kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anaamua anasema, naanza kuwa msomaji wa neno, naanza kuwa